Wananchi, mabibi na mabwana, siku ya figo duniani huadhimishwa duniani kote kama ambavyo tumesikia kila Alhamisi ya pili ya mwezi Machi kila mwaka tangu mwaka 2006. Mwaka huu tunaiadhimisha leo tarehe 14 mwezi wa 3, na kitaifa sikukuu hii inaadhimishwa katika mkoa wa Mara, lakini pia kimkoa tunaiadhimisha hapa Dodoma ambapo Chuo Kikuu cha Dodoma kinaratibu. Siku hii ni muhimu na inatumika kama sehemu ya kampeni ya kimataifa yenye lengo la kuongeza ufahamu unaohusu umuhimu wa kutunza figo ili kupunguza madhara yatokanayo na ugonjwa huu na pia kuhamasisha wananchi walinde figo zao dhidi ya magonjwa yanayoathiri figo, kama ambavyo tumesikia wasanii wetu ambao wametupa ujumbe mzuri kupitia nyimbo. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu 2024 ni afya ya figo kwa wote, boresha usawa wa kufikia huduma na matumizi sahihi ya dawa. Kidney Health for All, Advancing Equitable Access to Care, Optimal Medication Practice. Kauli mbiu hii imeandaliwa kwa kuzingatia hali halisi duniani kote ambapo madhara yatokanayo na magonjwa ya figo yanaongezeka kwa kasi kubwa na kufanya huduma hizi kutolewa kwa wachache wanaomudu gharama. Wito ni kuzingatia kulinda afya ya figo zetu na kuhakikisha udhibiti wa magonjwa yasiyoambukiza, kuepuka matumizi yasiyo sahihi ya dawa na kutoa matibabu sahihi kwa wagonjwa wa figo. Ndugu wananchi, wanataaluma na wanahabari, mwanadamu kwa kawaida huzaliwa akiwa na figo mbili. Kazi kubwa ya figo ni kutoa taka mwili na zisizohitajika, ambapo zisipoondolewa kwa njia ya mkojo hurundikana mwilini kwa wingi na kuwa sumu. Figo pia hutoa vimeng'enyo ambavyo huimarisha mifupa, huchochea utengenezaji wa damu na kuweka sawa kiwango cha shinikizo la damu. Hivyo figo zikipata hitilafu, madhara yatokanayo na kushindwa kazi hizo yatajitokeza. Magonjwa yatokanayo na figo kushindwa kazi yamegawanyika katika makundi makuu mawili. La kwanza ni figo kushindwa kufanya kazi ghafla ama acute renal failure, ambapo hutokea ndani ya dakika ama siku chache, na dalili zake ni kukosa ama kupungua mkojo wakati wa haja ndogo, kuvimba mwili mzima kuanzia usoni, tumboni, miguuni, na mwili kuchoka sana na hata kupoteza fahamu na kushindwa kupumua. Kundi la pili ni figo kupunguza uwezo wa kufanya kazi taratibu ama chronic renal failure, na hatimaye kuwa sugu, ambapo mwili unaweza kuvimba, kuchoka, kupungukiwa damu na matatizo ya mifupa. Hatua hii hutokea ambapo figo haziwezi kustahimili taka inayozalishwa mwilini, hivyo kupelekea mgonjwa kuwa na hali mbaya inayohitaji usaidizi na hata kuhitaji kutoa taka hizo kwa kusafisha damu ama hemodialysis au upandikizaji wa figo kwa maana ya kidney transplantation. Ndugu wananchi, kuna sababu nyingi zinazopelekea figo kushindwa kufanya kazi, ikiwa ni pamoja na kukosa maji mwili, kupoteza damu kwa wingi, moyo kushindwa kufanya kazi, magonjwa ya figo yenyewe, ajali, matumizi ya dawa mbalimbali pamoja na maambukizi ya bakteria. Pamoja na sababu zote hizo, bado kisukari na shinikizo la juu la damu huchangia kwa kiwango kikubwa matatizo ya figo kushindwa kufanya kazi. Hivyo ongezeko la magonjwa haya katika jamii linachangia pia ongezeko la wagonjwa wa figo. Ndio maana katika huduma zinazotolewa hapa, uchunguzi wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza hususan shinikizo la damu la juu pamoja na kisukari ni sehemu ya huduma zinazotolewa. Ndugu wananchi, huduma ya kuchuja damu ama hemodialysis ni huduma mpito ama ni daraja la matibabu ambayo inatolewa kwa wagonjwa Wenye matatizo ya figo kushindwa kazi ama end stage renal diseases. Katika hatua hii figo hushindwa kabisa au huwa na uwezo mdogo mno wa kusafisha taka mwili, hivyo kuhitaji msaada wa mashine maalum ya usafishaji au upandikizaji wa figo. Tafiti zinaonyesha kuwa watu milioni 850 kama ambavyo imesemwa wanasumbuliwa na ugonjwa sugu wa figo duniani kote. Na makadirio kwa watu waishio kusini mwa jangwa la Sahara zinaonyesha kuwa takribani watu 16 kati ya watu 100 wameathirika na tatizo hili. Nchini Tanzania, tafiti zinaonyesha kati ya 7% mpaka 14 ya Watanzania, ambayo ni wastani wa watu 10 kati ya watu 100, wanaathiriwa na ugonjwa sugu wa figo. Wastani wa wagonjwa 9150 wenye matatizo ya figo yaliyopelekea figo zao kushindwa kufanya kazi wanahitaji huduma za kusafisha damu. Hadi kufikia mwezi Disemba mwaka jana 2023, jumla ya wagonjwa 3231 nchini wamekuwa wakipata huduma za dialysis ikilinganishwa na wagonjwa 1017 ambao wagonjwa walikuwa kwa mwaka 2019. Hili ni ongezeko la zaidi ya 68% ndani ya kipindi cha miaka minne. Mfuko wetu wa bima ya afya kwa sasa unabeba 80% ya gharama za wagonjwa walioko kwenye huduma za uchujaji wa damu. Kwa hiyo gharama za uchujaji wa damu ni kubwa sana katika utoaji wa huduma za afya nchini. Ndugu wananchi, mgonjwa anahitaji kulipia wastani wa shilingi milioni 1,320,000 kwa ajili ya vipimo na gharama za uchujaji wa damu kwa mwezi, ambayo ni sawa na wastani wa shilingi milioni 31 mpaka milioni 46 kwa mwaka. Tunafahamu hali za kiuchumi za Watanzania. Ni Watanzania wachache sana wana uwezo wa kumudu gharama hizi, na ndio maana jukumu la uchunguzi, ugunduzi wa mapema na matibabu sahihi ni msingi sana katika kuhakikisha kwamba wananchi wetu hawapati changamoto za figo. Niwapongeze tena Chuo Kikuu cha Dodoma, kwa kipindi kirefu wamekuwa wakichangia katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma za afya. Hongereni sana. Kwa upande wa vituo vinavyotoa huduma, kwa sehemu kubwa ya wananchi wanaopata huduma katika vituo vyetu, zaidi ya 60% ni wananchi wasio na uwezo wa kifedha kwa ajili ya kuchangia gharama hizi. Hivyo ni mzigo mkubwa kwa wananchi, lakini pia kwa serikali endapo tutakuwa na wagonjwa wengi wenye changamoto za figo. Ndugu wananchi, jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi wote tunaziona na sisi wote ni mashahidi. Uwekezaji mkubwa sana umefanyika katika sekta ya afya katika nyanja mbalimbali, lakini pia katika kukabiliana na tatizo la figo, ikiwa ni pamoja na kuimarisha huduma za kinga na tiba. Wizara ya Afya hutoa elimu ya kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo figo. Nawapongeza tena kwa sababu na ninyi mmekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mnatoa elimu. Na siku yetu hii ni mahususi kwa ajili ya kutoa hamasa kwa wananchi kufahamu ugonjwa wa figo, kuzifahamu changamoto zinazosababishwa na magonjwa ya figo. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama sekta ya afya, kama wataalamu wa sekta ya afya na taasisi zote za serikali kuhakikisha kwamba tunaunga mkono jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais. Ndugu wananchi, serikali imeendelea kuwekeza katika utoaji wa huduma za afya hususan za kibingwa na ubingwa bobezi. Kuanzia mwaka 2013 huduma za uchujaji wa damu dialysis zilianza kutolewa nchini, na mwaka 2017 huduma za upandikizwaji wa figo zilianza kutolewa nchini kupitia hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili, na mwaka mmoja baadaye huduma hizi zilianza kutolewa katika hospitali ya Benjamin Mkapa ambapo wamekuwa wakishirikiana na Chuo Kikuu cha Dodoma.
Napenda kuchukua fursa hii kwa mara nyingine tena kwa niaba ya Katibu Mkuu na Mheshimiwa Waziri wa Afya kuwapongeza sana sana Chuo Kikuu cha Dodoma. Hongereni sana. Taarifa za Disemba 2023 zinaonyesha kuwa jumla ya wagonjwa 123 wamepandikizwa figo, wakiwemo wagonjwa 88 katika Hospitali ya Taifa Muhimbili na wagonjwa 35 katika Hospitali ya Benjamin Mkapa wakishirikiana na Chuo Kikuu cha Dodoma kama ambavyo amesema naibu makamu mkuu wa chuo. Kwa upande wa huduma za dialysis, hadi kufikia Februari mwaka huu 2024, wizara imesajili vituo 47 vimekuwa vikitoa huduma, na kati ya hivyo vituo 25 sawa na asilimia 53 ni vituo vya umma na vituo 22 ni vituo vya taasisi za dini au watu binafsi. Na hadi kufikia Januari, Tanzania ina jumla ya mashine za uchujaji wa figo zipatazo 649 kwa ajili ya kuwahudumia wananchi hawa wenye changamoto za figo. Ndugu wananchi, Tanzania kama zilivyo nchi zingine duniani inaadhimisha siku hii muhimu ambapo Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na Chama cha Wataalamu wa Magonjwa ya Figo NESOT kutoa elimu za kujikinga na magonjwa ya figo kwa kuzingatia kanuni za kupima afya mapema, kutambua changamoto za figo na kutoa matibabu sahihi. Ili kuboresha huduma za figo nchini, serikali kwa kushirikiana na wadau itahakikisha kwamba watumishi wa afya wanapewa mafunzo maalum ya namna ya kuwahudumia wagonjwa wenye matatizo. Na hapa niwapongeze tena Chuo Kikuu cha Dodoma, wamekuwa mstari wa mbele katika kuchangia upatikanaji wa watumishi wa sekta ya afya. Kama ambavyo naibu makamu mkuu wa chuo amesema, wanazalisha wataalamu kwa maana ya kada za madaktari na wauguzi, lakini pia katika madaktari bingwa na ubingwa bobezi katika maeneo mbalimbali ya kitaaluma. Kwa hiyo tunawapongezeni sana. Kabla sijamaliza kufikisha salamu za Mheshimiwa Waziri wa Afya, napenda tena kutoa shukrani zangu za dhati kwa Chuo Kikuu cha Dodoma ambao wamekuwa mstari wa mbele kwa kipindi cha miaka miwili na wataendelea kufanya hivyo, ninaamini, katika kuhakikisha kwamba huduma za figo, uelewa kuhusiana figo unawafikia wananchi wengi zaidi wa mkoa wa Dodoma, lakini kwa Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo nawapongeza sana makamu mkuu wa chuo pamoja na timu yako. Lakini pia nawapongeza wanataaluma wote watoa huduma ambao leo hii wapo katika eneo hili kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania wenzetu. Natoa shukrani za kipekee kwa Chama cha Wataalamu wa Figo NESOT na mahususi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, kamati ya maandalizi, nawapongeza sana kwa jitihada kubwa ambazo mmezifanya. Naomba kuwaasa tuendelee kujikinga dhidi ya magonjwa yasiyoambukiza kwa kuzingatia ulaji unaofaa ambao Profesa Janabi amekuwa ni mdau mkubwa katika kuhamasisha katika hili. Naomba tusimbeze, tupokee ujumbe tunaopewa na tuufanyie kazi. Ni ujumbe muhimu na ni msingi sana katika kuimarisha afya zetu. Mara zote tumekuwa tukisisitiza ulaji unaofaa kwa kupunguza matumizi ya chumvi. Nashukuru nimeona wataalamu wa lishe pia wapo katika huduma wanazozitoa hapa, lakini kupunguza mafuta na vyakula vyenye sukari nyingi, kunywa maji ya kutosha kwa wastani usiopungua lita 3 kwa siku, isipokuwa tu pale ambapo umeshauriwa vinginevyo na mtoa huduma, lakini pia kufanya mazoezi na ukiweza kutembea na kutoa jasho kwa dakika 30 kila siku na dakika 150 walau kwa wiki. Hii itasaidia kuepuka madhara mbalimbali yanayosababisha magonjwa yasiyoambukiza. Aidha, kuzuia ama kupunguza matumizi ya tumbaku pamoja na pombe. Ninawaasa Kuendelea kutunza figo zetu. Ujumbe wa wasanii wetu waliotuletea hapa wamemalizia kwa kusema tunza figo yako. Kwa na mimi niendelee kusema kwamba tuendelee kutunza figo zetu kwa kuepuka matumizi holela ya dawa, kunywa maji ya kutosha, kuwahi hospitalini endapo utabainika una changamoto zozote za figo ili uweze kupata matibabu mapema ili kuweza kunusuru maisha yetu. Naomba nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma na mikoa ya jirani. Tuna fursa ya siku 3 kwa ajili ya kupata huduma hizi katika viwanja vya Mashujaa ambako tumeanza kutoa huduma tangu jana, na wote tumesikia kwamba wananchi zaidi ya 300 wamenufaika na huduma hizi. Kwa hiyo basi ni wasii wananchi wote wa mkoa wa Dodoma na mikoa ya jirani waweze kutumia fursa ya siku ya kesho iliyobaki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata huduma hizi katika viwanja hivi kutoka kwa wataalam na kutoka katika Chuo Kikuu cha Dodoma ambao wanaratibu zoezi hili hapa. Lakini pia tuendelee kuwaomba Chuo Kikuu cha Dodoma kuendelea kuchangia katika kuimarisha afya za Watanzania kwa kushirikiana na Wizara ya Afya ili basi tuweze kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 ambaye amefanya kazi kubwa sana ya kuwekeza katika miundombinu. Sisi jukumu letu wataalam ni kutoa huduma zenye ubora na kipaumbele chetu ni huduma zenye ubora. Kwa hiyo ninawaomba sana, wizara iko tayari kuendelea kushirikiana nanyi ili kuweza kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ambayo tumejiwekea kama sekta ya afya nchini. Hongereni sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, ninasimama hapa kwa niaba ya Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, Profesa Lugano Jeremy Kusiluka, ambaye ametuma salamu za upendo kwetu sisi sote na kusema kazi iendelee. Amepata udhuru, yupo mbali na sisi, lakini tunaendeleza kazi. Awali ya yote nimshukuru Mungu aliyetuwezesha kukutana hapa siku hii ya leo, na nitoe shukrani zangu za dhati kwako ndugu mgeni rasmi kwa kutenga muda wako kuungana nasi katika tukio hili muhimu kwa afya zetu. Niwashukuru sana wataalam na wadau wa afya, wadau wa figo waliofika mahali hapa kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Ninaomba nichukue fursa tuwapigie makofi watoa huduma wote walioko hapa viwanjani. Aidha, niwashukuru wote tuliojitolea au tuliojitokeza kufika mahali hapa, lakini vile vile wadau ambao wamefika hapa kwa ajili ya kushiriki kwa namna mbalimbali. Tunao waliokuja kutoa huduma, lakini tunao waliokuja kutumia huduma. Chuo Kikuu cha Dodoma kipo kwa ajili ya kutoa huduma. Moja ya malengo na majukumu makubwa au makuu ya Chuo Kikuu cha Dodoma, kama ilivyo vyuo vikuu vingine, ni kutoa mafunzo, kufanya tafiti, lakini kutoa huduma kwa umma. Kwa hiyo hapa tupo kwa sababu tuna ambao walipewa mafunzo, kuna ambao wamefanya tafiti za magonjwa mbalimbali ya figo, lakini sasa tuko kwa ajili ya kutoa huduma kwa jamii. Kwa hiyo tukipigie chuo chetu makofi kwa kuwa kinafanya wajibu wake. Ndugu mgeni rasmi, Chuo Kikuu cha Dodoma kimekuwa mdau mkubwa wa magonjwa ya figo kwa kutoa elimu ya kujikinga na magonjwa yanayosababisha ugonjwa wa figo na kuwahudumia wagonjwa wa figo katika hospitali ya wilaya ambayo iko chini ya Chuo Kikuu cha Dodoma, hospitali ya Chuo Kikuu cha Dodoma.
Tangu mwaka 2013 chuo kimekuwa kikitoa huduma hiyo ya kuchuja damu, hemodialysis, kwa wagonjwa wa figo. Serikali ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya ilisaini makubaliano ya ushirikiano na shirika lililoko Japani linalojulikana kwa jina la Tokushikai Medical Group kuisaidia Tanzania katika masuala ya afya ikiwemo kutibu magonjwa ya figo. Ni kupitia mahusiano hayo mwaka 2010 chuo kilipewa msaada wa mashine 10 za kuchuja damu kwa wagonjwa wa figo. Mheshimiwa mgeni rasmi, huduma hii imekuwa msaada mkubwa sana kwa Watanzania, hususani wagonjwa wa figo kanda ya kati na kanda zinazotuzunguka. Baada ya kupata mafanikio haya katika kutoa huduma za kuchuja figo, mnamo mwezi Aprili 2016 Chuo Kikuu cha Dodoma tuliomba shirika hili la Tokushikai Medical Group itusaidie katika kuanzisha huduma ya upandikizaji figo hapa Dodoma, makao makuu ya nchi. Ombi hili lilikubaliwa mwezi Machi 2018. Kwa hiyo chuo kwa kushirikiana na hospitali ya Benjamin Mkapa na shirika la Tokushikai Medical Group tulifanikiwa kupandikiza mgonjwa wa kwanza katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Naomba tuwapigie makofi wataalamu wetu. Hadi sasa tumeendelea kutoa huduma hii tukishirikiana na wenzetu kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa, tukitumia wataalamu wazawa, na tumeendelea kupandikiza figo wenyewe. Upandikizaji huu wa figo hapa Dodoma umeandika historia na kuleta faraja kubwa kwa wakazi wa kanda hii, lakini kwa Watanzania kwa ujumla, na tumeendelea kupata pia wagonjwa kutoka nje ya Tanzania. Ninavyoongea hapa, zaidi ya wagonjwa 35 wameshapandikizwa figo kwa ushirikiano huu kati ya Chuo Kikuu cha Dodoma na hospitali ya Benjamin Mkapa. Ndugu mgeni rasmi, naomba nizungumzie siku hii ya leo. Siku ya figo duniani inalenga kuongeza ufahamu wa umuhimu wa figo zetu kwa afya zetu kwa ujumla na kupunguza athari ya ugonjwa wa figo na matatizo yanayotokana na magonjwa sugu ya figo duniani kote. Kinga ya msingi dhidi ya ugonjwa wa figo inahitaji kusambaza ujuzi wa afya ya figo kwa umma na wafanyakazi wa afya na upatikanaji sawa wa kuchunguza au uchunguzi wa magonjwa hayo ya figo, zana za utambuzi wa haya magonjwa ya figo mapema iwezekanavyo, na upatikanaji endelevu wa magonjwa au wa matibabu ya magonjwa hayo. Tena upatikanaji wa matibabu bora zaidi unapaswa kutekelezwa ili kuzuia ugonjwa wa figo au kuendelea kwake. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chuo Kikuu cha Dodoma kina wajibu wa kushughulikia uhaba wa wataalamu wa huduma ya msingi na wataalamu wa figo nchini kwa kuimarisha mafunzo na kujenga uwezo miongoni wa wahudumu wa afya, wakiwemo madaktari wa huduma ya msingi, wauguzi, wataalamu wa maabara, wataalamu wa madawa, wataalamu wa lishe na wahudumu wa afya ya jamii. Kama unavyofahamu, tunazo shule kuu mbili, shule kuu ya tiba na shule kuu ya uuguzi katika chuo chetu.
Kwa lengo la kuwajengea uwezo. Elimu juu ya uchunguzi ufaao wa ugonjwa wa figo na ufuasi wa mapendekezo ya mwongozo wa mazoezi na kimatibabu ni muhimu kwa utekelezaji mzuri wa mikakati ya matibabu yenye ufanisi na salama. Ndugu mgeni rasmi, duniani kote wagonjwa wanatatizika kupata huduma hii, pia wanapata shida kupata dawa kwa sababu gharama ni kubwa na habari potofu ambazo huathiri hali zao za kiafya na ufanisi zinatukumba Afrika na katika maeneo mengi ya Tanzania kwa ujumla. Kuongeza ufahamu kuhusu viashiria hatarishi kwa ugonjwa wa figo kama vile kisukari na shinikizo la damu na uzito kupita kiasi ni muhimu. Kuimarisha ujuzi wa kiafya kuhusu uchaguzi wa mtindo mzuri wa maisha, kujitunza na kukuza ufanisi wa muda mrefu wa mikakati ya matibabu kunaweza kuleta manufaa makubwa, hasa inapoanzishwa mapema na kudumishwa mara kwa mara. Naamini mpaka ifikapo kesho tutapata idadi kubwa zaidi. Watanzania wajisikie kuhudumiwa na Chuo Kikuu cha Dodoma ambacho kimejengwa kwa kodi za wananchi. Kwa hiyo hapa tunarudisha kwenu huduma kwa sababu ninyi ndio mmejenga Chuo Kikuu cha Dodoma. Ndugu mgeni rasmi, ninaomba kuhitimisha. Pamoja na huduma hii ya uchujaji damu na upandikizaji figo kufanyika hapa Dodoma kwa wagonjwa sugu wa figo, tutaendelea kutoa elimu kwa Watanzania kuhusu jinsi ya kujikinga dhidi ya ugonjwa wa figo pamoja na elimu juu ya kuwepo kwa matibabu ya figo yenye uhakika hapa nchini. Kama tunavyofahamu, kipindi cha nyuma Watanzania wengi walipoteza maisha kwa sababu ilikuwa inahitajika mamilioni kama sio mabilioni kuwasafirisha kwenda kupata matibabu nje ya nchi. Sasa huduma iko hapa Dodoma, ipo Chuo Kikuu cha Dodoma, ipo pale Benjamin Mkapa Hospital au hospitali ya Benjamin Mkapa. Sisi ni wateja, sisi ni wadau, tujisikie vyema kwenda kutumia huduma hizo. Lakini vile vile shukrani zetu za dhati kabisa tunazitoa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kusimamia taasisi zake, lakini vile vile kuendelea kutoa sapoti mbalimbali katika Chuo Kikuu cha Dodoma katika kuhakikisha kuwa tunaendelea kutekeleza majukumu yetu makuu matatu ambayo awali nimesema ni kutoa mafunzo, kufanya tafiti na vile vile kutoa huduma kwa jamii.
Tunaweza kuwaleta watoto kwa ajili ya kuendelea kupata huduma hizi bure kabisa.
Naitwa Dr. Alfred Meremo, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, lakini nimebobea zaidi kwenye figo, lakini pia ni mkufunzi mwandamizi Chuo Kikuu cha Dodoma kwenye ndaki yetu ya tiba.
Halikadhalika huduma za kina mama zinapatikana pia hapa. Madaktari bingwa wako hapa kuhakikisha wanatoa huduma kwa kina mama, pia wale wanaosumbuliwa na sikio, pua, halikadhalika koo.
Siku ya figo duniani ni siku ambayo huadhimishwa duniani kote na huwa ni siku ya Alhamisi ya wiki ya pili ya kila mwezi wa tatu au mwezi wa Machi. Lengo la siku hii ni kuhakikisha kwamba sisi kama wataalamu tunajenga uelewa zaidi kuhusu jinsi ya kuweza kujikinga dhidi ya ugonjwa wa figo. Kama mnavyofahamu, ugonjwa wa figo ni kitu ambacho hutokea ghafla, lakini ukiwa na tabia au hulka ya kuchunguza afya mara kwa mara, unaweza ukaigundua ikiwa bado katika, unaweza kugundua tatizo likiwa bado katika hatua ya awali, na ukaweza kuchukua tahadhari kwa kuhakikisha kwamba unavizuia au unaangalia na kuchukua hatua dhidi ya visababishi ambavyo kwa kiwango kikubwa kwa nchi za kwetu za Afrika, swala la shinikizo la damu ya juu, shinikizo la damu la juu au nasema high blood pressure au hypertension ambayo ipo Ndiyo chanzo kikuu cha kusababisha madhara kwenye figo, kifuatiwa pia na ugonjwa wa kisukari, lakini pia na magonjwa mengine yakiwemo utumiaji wa dawa hususan mitishamba holela pamoja na dawa za hospitali bila kufuata utaratibu wa maelekezo ya madaktari na wataalamu. Mwisho wa siku unaweza kupata tatizo la figo. Kwa hiyo kazi hii ya hii wiki ya figo, lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu zaidi kuhusu jinsi ya kuweza kujikinga na kuchukua hatua kuhakikisha kwamba hatupati magonjwa sugu ya figo. Lakini kingine pia tunahakikisha kwamba tunawajulisha wananchi wafahamu ya kwamba ulaji au mlo unaostahili pamoja na mtindo wa maisha hayo tunaishi pia yanaweza kuwa kisababishi kikubwa kwa kusababisha ugonjwa wa figo, lakini pia na yale magonjwa ambayo yasiyo ya kuambukizwa. Kwa hiyo sisi kama wataalamu tunawaasa wananchi wachukue hatua, tusisubiri mpaka tunapata magonjwa sugu ya figo hatua ya mwisho. Lakini kwa mwaka huu tunazungumzia pia ufikiaji wa huduma hizi za elimu, za uchunguzi, lakini pia na wale wagonjwa ambao wamepatwa na magonjwa ya figo au wana vile visababishi ikiwemo shinikizo la damu la juu. Wanapokuwa wanaenda mahospitalini wanapewa dawa, zile dawa wazitumie vizuri, wafuate maelekezo wanayopewa na wataalamu. Kuna tabia imezuka, mtu anagundulika na shinikizo la damu la juu, anaandikiwa dawa ya kutumia mwezi mmoja na daktari. Akimaliza hiyo dawa harudi tena kufanya uchunguzi wala harudi kwa daktari wake, anaamua kuacha dawa. Kwa mwisho wa siku ni kwamba tatizo linaendelea. Siku anakuja kushangaa anapata kiharusi, mara amepata shambulio la moyo, au anaweza kupata pia figo zake zikawa katika hatua ambayo sio nzuri. Kwa hiyo tunawaasa wananchi unapokuwa kwenye matumizi yote ya dawa, ikiwemo dawa za kuzuia shinikizo la damu la juu pamoja na dawa za kisukari, ambayo haya ni madawa magonjwa ambayo ni magonjwa ambayo ni ya muda mrefu. Tujitahidi kutumia dawa na tusiache dawa bila kufuata maelekezo sahihi ya wataalamu. Na hawa wataalamu ni madaktari pamoja na wauguzi na wale ambao wametapakaa nchi nzima katika hospitali zetu. Asante.
Ni wangapi wamepata?
Labda matarajio yenu katika hii wiki kwa
Kwa wiki hii imekuwa ni mwendelezo wa Chuo Kikuu cha Dodoma tukishirikiana na Wizara ya Afya pamoja na wenzetu Benjamin Mkapa pamoja na madaktari na wataalamu wote wa magonjwa ya figo. Mwaka jana tuliadhimisha kitaifa pale Nyerere Square, tukafanikiwa kuweza kufanya uchunguzi kwa Watanzania wasiopungua 880. Na katika hao tuligundua kwamba walikuwa wengi, walikuwepo ambao walikuwa na shinikizo la damu la juu walikuwa hawajui. Na kuna wengine pia walikuwa na tatizo la sukari ambalo imezidi lakini hawakuwa na taarifa. Lakini wengine pia lishe zao zikawa ziko vizuri. Kwa hiyo kwa mwaka jana tulifanikiwa kuhudumia wananchi waliokuwa ni 880. Kwa mwaka huu tunalenga kuhudumia wananchi wasiopungua 1500. Na mpaka sasa hivi tumeshafikisha zaidi ya takriban 300 na tunaendelea na kesho. Kwa hiyo tunaamini kwamba kufikia kesho jioni tunategemea Watanzania wengi watafika kwa ajili ya huduma hii ya uchunguzi dhidi ya magonjwa yasiyoambukizwa ikiwemo shinikizo la damu la juu, tatizo kisukari, lakini pia tutaangalia pia na uzito, hususan ule uzito ambao umekithiri, na kutoa ushauri jinsi ya lishe na jinsi ambavyo unaweza kubadilisha mtindo wako wa maisha kuhakikisha kwamba hupati madhara yatokanayo na haya magonjwa sugu ya figo pamoja pia na yale magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Labda katika uchunguzi uliofanya siku mbili hizi, ni vipi mmeviashiria vipi mmevibaini kwa hawa 300 mliowafanyia?
Kwa wagonjwa hao ambao wakasababisha wafanyia, viashiria ambavyo tumeona vingi, wagonjwa tumepata wagonjwa wachache ambao wamekuja na shinikizo la damu la juu mpaka 200 wachache, lakini hawakuwa na ufahamu kama na tatizo hilo. Lakini pia tumegundua wengine wamegundulika hapa, anakuja ana kisukari mpaka ile mashine ya kupimia sukari haisomi, kwa sababu sukari yake iko juu, anahitaji matibabu ya haraka. Kwa pia tumewapata na pia hawakujua kama ana tatizo la sukari. Kwa hiyo lakini pia na wengine walio wengi swala la mlo na uzito uliokithiri ni wapo ni wengi. Kwa cha msingi tunasisitiza sisi ni kwamba tujitahidi wa Tanzania, hata kama sio kufika katika hivi viwanja, popote pale utakapokuwa nchini, uchukue hatua ya kufika katika kituo cha afya, ujue kuhusu sukari yako iko ngapi, shinikizo la damu iko ngapi, Pamoja na uwiano wako wa uzito na urefu pia upo kiasi gani, kwa ajili ya kuchukua hatua za awali kuhakikisha kwamba hupati magonjwa ambayo ni sugu, ikiwemo ugonjwa wa figo ambayo tutahitaji kwenda kufanyiwa usafishaji au uchujaji wa damu au kuhitaji kupandikizwa figo, kwa sababu hizo gharama ni kubwa zaidi kuliko ambapo ungechukua hatua za kuchukua tahadhari na kujikinga na kufuata maelekezo sahihi ya wataalamu wa afya.
Asante.